Nachukua nafasi hii kuwaasa kuwa: moja, someni kwa umakini katiba, sheria, kanuni na miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na tume. Tunalisisitiza hili la kusoma hizo nyaraka kwa sababu uchaguzi ni sheria. Uchaguzi ni wakati. Ukisema uteuzi, tume imeteua siku ya uteuzi, huwezi kuteua nje ya siku iliyoteuliwa na tume. Ukisema uchaguzi ni tarehe fulani, huwezi kufanya uchaguzi nje ya siku iliyoteuliwa na tume. Ukisema utaratibu wa kisheria ni huu, huwezi kwenda nje ya hapo, vinginevyo uchaguzi huu utaenda kupingwa mahakamani, na tukirudia uchaguzi kwenye majimbo mengi ni gharama kubwa sana kwa taifa.
Naitwa Gregory Emmanuel, ni afisa uchaguzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi leo inaanzisha mafunzo kwa mikoa yetu miwili ya Mbeya na Songwe, na wahusika ni waratibu wa uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi, maafisa uchaguzi pamoja na maafisa ununuzi. Lengo ni kwamba hii timu inatakiwa tukafanye kazi sasa ya kwa niaba ya tume kwamba mchakato wote wa uchaguzi uweze kwenda vizuri.
Jukumu letu kubwa ni kwenda kuhakikisha kwamba kwanza tunasimamia na kuhakikisha tunatekeleza sheria ambayo inasimamia shughuli za uchaguzi wa rais, wa bunge na waheshimiwa madiwani, lakini vile vile kanuni zake pamoja na miongozo mingine ambayo imetolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kwa maana kwamba yale yote ambayo yamekuwa ni makatazo kwa mujibu wa katiba, basi tunaenda kuyasimamia kuhakikisha kwamba hatufanyi hayo. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi kwa sasa ni kwenda kuratibu mapokezi ya vifaa vyote vya kufanikisha uchaguzi mkuu, ili kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinapokelewa na vinatunzwa na kuweza kufikishwa kwenye maeneo ambayo uchaguzi unaenda kufanyika kwa wakati. Lakini zaidi ya hayo, ni jukumu letu pia kuhakikisha kwamba tunavishirikisha vyama vya siasa ambao ndio wadau wakuu wa shughuli hizi za uchaguzi, kwa maana ya kwamba kusiwepo na malalamiko yanayotokana na aidha kunyimwa baadhi ya vitu vya msingi ambavyo kwao vinaweza vikapelekea kuleta migogoro kufanikisha uchaguzi huu.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.